Bana, Simba Ulaya hali iko vipi kaka?
Eh bana, fresh fire moto Mukude awali yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nawashukuru sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tumejitokeza kwa wingi. Target tuje tunyanyue ubao, lakini ndio hivyo kama tulivyoona. Tumeona game kwa kweli, kipindi cha kwanza mimi sikuridhika na performance ya wachezaji wangu. Tulicheza chini ya kiwango. Kipindi cha pili baada ya kufanya sabu ya Maema pamoja na mwalimu Suleiman, ndipo mpira ukawa umebadilika. Hayo ndio maoni ambayo niliona mimi football ya leo.
Bana, yanazungumzwa mengi, ulizungumza mengi kabla ya mchezo, tulipata wasaa kuzungumza, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo na vile mlivyotarajia.
Yaani
Ni mnakili wazi kwamba Young Africans imekuwa ikifanya mabadiliko sahihi zaidi ya benchi la ufundi ambalo linaweza kuwapa kile wanachokihitaji.
Sana sana mimi nasema wanaenda na bahati. Bahati sana sana. Ukiangalia tumekosa goli, nimehesabu mimi zimefika goli 7 za wazi. Clear kabisa goli 7. Na pamoja kwamba kipindi cha kwanza tulicheza slow, kipindi cha pili sababu zile mbili za Maema pamoja na Selemani Mwalimu, watani mashabiki zao waliwasha tochi, lakini baadaye walizima zile tochi. Tulikosa bahati. Mwalimu alikuwa, nafikiri alikuwa mzito wa sabu. Sabu kataka wachezaji kashaletewa, kataka wachezaji kaletewa.
Kaishaletea.
Hainiingii wala hainifikirishi mchezaji kama Selemani Mwalimu au Maema waingize dakika 76 wakati unahitaji kunyanyua kwapa. Sijaelewa lengo lake lilikuwa ni nini mwalimu. Nyota ya mchezo kwa Afrika Mashariki na Kati sasa hivi. Kwa nini mimi nilikuwa najitamba kwamba tutacheza pira singeli piano? Nikisema singeli nikitegemea Selemani Mwalimu, piano nikitegemea Maema. Sasa Maema na Selemani unakuja kuingiza dakika 76. Kuingia kwa wao wachezaji wawili ndipo Simba ikabadilika, tukacheza ule mpira wetu ambao mimi naujua. Kwa kifupi mwalimu leo amenifulisha bro.
Kwa hiyo ni mbinu zinazoikwamisha Simba Sports kupata matokeo dhidi ya Young Africans, sio ubora wa kikosi ambacho Young Africans wanamiliki.
Sasa wanaendana na bahati vile vile. Kama ingekuwa goli za kuingia leo alikuwa anacheza goli za kutoshelea. Tumekosa goli nyingi sana. Kipindi cha pili angalia mpaka kipao nafikiri mwenyewe uliona. Kachelewesha mipira, kajikuta anapata kadi, zimeongezwa dakika 12. Tumecheza mpira mzuri lakini bahati naye kuwa kwetu. Kwa kifupi ndio hivyo.
Ni dalili ambazo wana Young Africans sasa wanaweza kuzibeba na zikawapa ishara nzuri zaidi katika msimu unaoanza hivi sasa. Unafikiri inaweza kuwatengenezea hali ya kujiamini zaidi kutetea kile walichokivuna katika msimu uliopita, ikiwa Simba Sports wana maumivu ya misimu minne na kufungwa mara 6 mfululizo na Young Africans?
Bado haijaisha mpaka ishe.
Hii bado ndio inaanza.
Hii ndio kwanza, yani haijaisha mpaka ishe. Kwa kikosi nilichokuwa nacho, kama mwalimu atapanga kikosi kile inavyotakiwa, hawapati yani kutufunga sisi Simba Sports bro. Wamepata bahati, tumekosa magoli, yani mwalimu tu upangaji wake wa timu leo haukuwa rafiki. Bro, yule Selemani Mwalimu lile dude la maana, dude la maana.
Kwa hiyo mnakubali kwamba Simba Sports bado haijawa na kikosi kipana kwa sababu ya wasiwasi wa Selemani Mwalimu unaozungumza, kama aliyeanza hajakupa kile ambacho unahisi amekupa Selemani Mwalimu.
Kila mechi ndio unaangalia uingie na wachezaji wa design gani. Bro, Maema hakuna asiyemjua hata mmoja.
Na
Unajua mimi mwenyewe nilikuwa najua labda Maema labda majeruhi.
majeruhi.
Selemani Mwalimu nilikuwa najua labda majeruhi. Kumbe wana afya njema. Baada ya kuona Soa achezi, baada ya kuona Baja achezi, nikajua lazima wao wataanza. Sasa sikuelewa mwalimu alikuwa ana kitu gani. Na habari ambazo nilizozipata pamoja nikupo uwanjani, kumbe semekana tago lenyewe nalo
Offside. Wewe unakusudia nini?
Kumbe ushasema tayari, sema tena nitamalizia nini?
Nimekusaidia kurahisisha.
Yeye tayari ushamaliza, ilikuwa
Nimekusaidia kurahisisha. Kwa sababu umesema ulikuwa uwanjani pengine hukuona kitu ambacho leo.
ndio hivyo, yashaisha, tugange ajayo, yalipita si ndwele.
Pole sana kaka.
Pamoja pamoja, pamoja pamoja.
Pole sana kaka.
Watu waliotoka na watu walioingia wana usahihi sana kuliko na Simba. Naona bado haijafiti kwenye kikosi, bado wanahitaji muda wa kutengeneza kikosi ndio wawe vizuri. Kiuhalisia kabisa Simba bado kikosi kinaendelea kutengenezwa, lakini kwa namna wanavyocheza sasa hivi bado hawajapata. Ndio maana namba 6 wanamweka namba 3.
Kwa hiyo bado kikosi wanakitafuta kiwe vizuri, lakini bado hawajapata kikosi kizuri.
Kuna baadhi ya majina ya wachezaji mliyazungumza sana mara baada ya tamasha la Simba Day kumalizika. Nabi Kamara alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walizungumziwa, Neo Maema na wachezaji wengine wote ambao waliweza kucheza katika mechi ile dhidi ya Gor Mahia.
Naam.
Unafikiri ni mbinu za mwalimu pengine zinaweza zikawa hazijafua dafu kwa mbinu za Romain Folz, au ni kipi hasa ambacho kimeisababisha Simba Sports kuto kutumia nafasi ambazo wamekuwa wakipata?
Ni kiukweli Simba kwa majina yaliyozungumzwa na namna alivyopanga kikosi, Kamara ni mtu anayecheza kiungo tofauti na alivyochezeshwa leo, anachezeshwa namba 3, ni kiungo. Baada ya hapo asilia namba 3 anakuja kutengenezwa kucheza namba 3. Kwa hiyo namna ya kutengeneza kikosi ndo naona kama kuna uzito nampa. Kuna uzito kocha unamuia kigumu, lakini mi sijui. Lakini kiukweli Yanga bado anatuzidi.
Kwa hiyo kwa dalili hizi ambazo zinaonekana waliodiriki kusema kwamba Young Africans hii ina nafasi pia ya kuwa bingwa kwa msimu wa 25-26, unaliona hilo mapema zaidi ikiwa ni mechi ya ufunguzi?
Yanga bado anatuzidi. Sitaki kusema hivyo kwa sababu Singida, Azam, Simba ni watu ambao wametengeneza kikosi kizuri, wana makocha wazuri, na leo ligi yetu ina vitu fulani hivi vikubwa na makocha wakubwa. Hatujui itakuwaje, lakini kwa kiwango cha Yanga, mimi ni Simba, Simba sana. Naumia kusema maneno haya. Bado combination yetu ni ngumu.
Bado ni ngumu.
Kocha hajatengeneza kikosi. Namba ile kama namba 8 au namba 6 asilia. Kumweka namba 3.
Ana uwezo wa kuhudumu ndani zaidi ya namba moja, hata ile player.
Lakini kumweka namba 3 na kuna namba 3 asilia, pengo la Shabalala litatuumiza
Shabalala mapema zaidi limeanza kuonekana.
mpaka tujue.
Mligo mlimzungumza kwenye Simba Day.
Mligo sasa hajaanza. Angekuwa ni mtu ambaye anaweza kuziba pengo la Shabalala lingeonekana, lakini hajaonekana. Bado atatusumbua. Ni pengo ambalo litaendelea kutusumbua kwa nyakati sana. Maana Shabalala ameondoka, lakini namna kumzungumzia Shabalala, nani amekuja kuziba lile pengo? Hayupo. Na ndio maana unaona namba 6 anahamishwa au namba 8 kiungo anahamishwa kwenda kucheza fullback wa kushoto. Kwa hiyo bado hatujapata asilia ile ya full, na kocha amechanganyikiwa. Kwa nini mpange ile nanili?
Unahisi kama kavurugwa?
Nadhani
Unaona hivyo?
dabi
Swali langu, samahani kwa kukatisha. Ulizo inafungwa na walimu tofauti ikiwa ni mabadiliko ya benchi la ufundi. Mechi iliyomalizika msimu 24-25 amefungwa na Miloud Hamdi, lakini hapa pia anazungumza Romain Folz, mwalimu mpya, benchi la ufundi jipya. Unadhani ni kipi ambacho kinaibeba Young Africans kwenye idara hiyo?
mwendelezo wa watu waliobaki kwenye Yanga unawabeba wana Yanga. Mwendelezo unawabeba wana Yanga ni kuwa kwamba combination yao bado iko pamoja. Wanatoa watu wachache, wanaingiza watu ambao wanakaa pamoja. Kwa hiyo ndio inaowabeba. Nadhani kwa hali hii bado Yanga ataendelea kusumbua. Ila changamoto zitako, kuna Ibenge, kuna nani, kuna nani, lakini bado combination yetu bado.
Bado
Kikosi bado hakijajulikana.
Simba Sports ni kama vile hamuelewi au nyie hamjielewi mashabiki.
Bado kikosi hakijajulikana. Si hatujielewi, sisi tunajielewa, ila mwalimu sijui amefanya nini. Kamara kucheza fullback wakati fullback yupo, mwanzishe mtu uhalisia wake, acheze mpira, inatakiwa hivyo, lakini kiuhalisia sijui
Kwa Yanga hii sasa hivi ukikutana na mtu kavaa jezi unapaswa kumwambia shikamoo au kumwamkia shikamoo.
Yanga wamekuwa, siwezi kutamka hivyo, nitawakela wana Simba. Mimi ni Simba sana, wanatukera.
Umemaliza?